E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakupatia kile roho inapenda pasipo kupunguza wala kuongeza. Na sasa hivi hapa bwana, tuko kwa timu Zari the Boss Lady, wameweza bwana hapa kuleta hiki kitu ambacho bwana da nikaona hebu wacha nikusogezee. Timu Zari ni watu ambao kiukweli wanajua kufukua makaburi, na hivi vitu sijui wao wanakuwa wanavitoa wapi, lakini ni watu ambao wanajua kufukua makaburi kweli kweli, kama ambavyo wanasayansi no, kama ambavyo walimwengu husema kwamba bwana, ogopa sana Mungu na teknolojia. Unapokuwa duniani ogopa sana, wa kwanza ni Mungu. So unapofanya mabaya, unapofanya nini, jua kuna Mungu anakuona. Ogopa sana Mungu, lakini pia ogopa sana teknolojia. Teknolojia haifichi, teknolojia haisahau. Unapofanya kitu, teknolojia inatunza. Vizazi na vizazi hicho kitu atakiona. Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo wanavifukua timu Zari vipo kwenye mitandao ya kijamii, japo kama ukiwa mzembe kuvipata ni kazi, lakini ukivihitaji vipo. Teknolojia siku zote waga haijui kupoteza vitu, inatunza vitu kweli kweli. Kuna video hapa bwana ambayo ilikuwa ni ya huyu mama Dangote alipokuwa akienda kumsalimia Hamisa Mobetto alipokuwa akijifungua. Na Shilawadu ndo watu ambao walikuwepo pale wamejificha sehemu, wakawa wanarekodi lile tukio zima la mama Dangote akiwa na mama Romy Jons wanaenda kumsalimia Hamisa Mobetto hospitalini akiwa anajifungua.
Wale wanakuja.
Wanaenda kumsalimia.
Angalia miwani. Alafu tuliambiwa ujue. Unaona miwani mikubwa ile?
Hatari balaa.
Inaziba hadi macho.
Yuko na shosti yake. Dunia imekwisha.
Shosti yake wapi?
Basi kumbe ukweli mtoto wa Diamond.
Sasa muona mpaka mama mkubwa kaja.
Kaja kumuona.
Mama mkubwa wa Diamond kaja mwenyewe.
Fuata kule kule, fuata kule kule. Hapo.
Wale wanakuja.
Wanaenda kumsalimia.
Angalia miwani. Alafu tuliambiwa ujue. Unaona miwani mikubwa ile?
Hatari balaa.
Inaziba hadi macho.
Yuko na shosti yake. Dunia imekwisha.
Shosti yake wapi?
Basi kumbe ukweli mtoto wa Diamond.
Sasa muona mpaka mama mkubwa kaja.
Kaja kumuona.
Mama mkubwa wa Diamond kaja mwenyewe.
Fuata kule kule, fuata kule kule. Hapo hapo.
So na story behind ni kwamba Team Zari pia waliwahi kusema kwamba Hamisa Mobetto bwana aliwastua Shilawadu na akawapa kabisa exact time ya mama Dangote kufika pale hospitalini, na wakawa wamefika wakarekodi na nini. So hiyo yote Hamisa alikuwa anataka ulimwengu ujue kuwa yeye bwana amezaa mtoto na Diamond Platnumz, mpaka bibi wa mtoto ambaye ni mama mkwe wake Hamisa Mobetto alienda kumsalimia hospitalini Hamisa Mobetto. Unapata vizuri eh? Kwa hiyo hii ni video ambayo inaonyesha Shilawadu walikuwa wamejificha sehemu, alafu mama Hamisa, no, mama Dangote pamoja na mama Romy Jons, yani mama mtu na mdogo wake wakaenda kumsalimia Hamisa Mobetto, kaweza kuleta mjukuu wao. So hapa wameweza kufichua hii kitu, alafu hapa nakuja na kuandika hapa anasema kwamba kwa wale ambao wamejoin Instagram nowadays au these days, anasema pia kwamba hii jamani hawawezi kuelewa. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017 pale ambapo Hamisa Mobetto alimzaa Billnass Junior. Hey. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwa wale ambao wameingia Instagram jana na juzi hauwezi wakaelewa hii issue. Hii ilikuwa ni siku ambapo Hamisa Mobetto amemzaa Nasibu Junior. Wao wanamuita ni Billnass, eto amemzaa Nasibu Junior, amemzaa Dylan. Wao wanamuita ni Billnass Junior. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto aliwaita wambea wa Shakunaku Shilawadu ili waje wamchukue Mama Dangote, wamchukue wamrekodi Mama Dangote alipokuwa akienda hospitalini kumsalimia Hamisa Mobetto. Anasema Mama Dangote akiwa na Mama Romy Jons Walifika pale kwa siri sana, kwa sababu waliweza kujificha ficha ili watu wasijue Hamisa Mobetto ni side chick wa kwake Diamond Platnumz. Anasema pia kwamba lakini issue ilienda vibaya na dunia nzima ikawa inajua kuwa Diamond Platnumz ameweza kupata mtoto na Hamisa Mobetto, na hiyo yote ilisababishwa na Hamisa Mobetto. Unaona bwana, so kwamba Hamisa ndo aliyeita hawa waandishi wa habari ili waende wakachukue tukio zima, lakini Mama Dangote pamoja na Mama Romy Jons walifika pale kwa siri sana kwa sababu walikuwa hawataki kabisa yule side chick ambaye ni Hamisa Mobetto aweze kujulikana. But ndo hivyo, mambo yalienda vibaya na dunia yote ikawa inajua kuwa mtoto ni wa Diamond Platnumz, na hiyo yote Hamisa alifanya ili kuprove a point. Asa kwamba jamani, hii yote alifanya in the name of fame and child support. Unaona bwana kwamba hiyo yote alifanya kwa sababu ili apate maarufu, lakini pia apate ile child support. Anasema kwamba hapo ndipo matatizo jamani yalipoanzia. Boom! The kid is Billnass Junior. Anasema oh, Karma I love you baby. Karma I love you baby. Hawa ni timu Zari the Boss Lady. So yeah, wanakuwa na mchamba sana mwanadada Hamisa Mobetto. So kama hapo unasikia wanasema Karma I love you so much. Karma I love you so much. Kwa sababu wanaamini kwamba ni Karma ndo inamtafuna Hamisa Mobetto kwa sababu alifanya vitu vingi sana kutaka kuaminisha ulimwengu kwamba amezaa na Diamond Platnumz ili Zari aumie na vitu kama hivyo. Kwa sasa kwamba ndani ya gari wanasemezana aisee, yule mtoto hapana. Ndio maana niliazima gari, sikutaka kutumia lango, nilijua tu. Anasema Zari alipitia mambo mengi sana jamani. Akaja akasema kwamba yani wewe acha tu. Huyu akaja akasema pia kwamba da, yani huyu akaja akasema ni heka heka. Kwa sababu kwamba kipindi hiki watu tulilia sana tunaompenda Zari the Boss Lady kwa dhati. Akaja akasema kwamba dia acha tu yani sana tu. Anasema lakini Mungu ni mwaminifu. Amejua kutuokoa katika hii shida. Mtoto sio wa kwake Diamond Platnumz. So akaja akasema pia kwamba na pale ambapo Mama Dangote anasema kwamba pale ambapo Mama Dangote aliweza kufika hospitalini na Hamisa Mobetto tayari akawa ameshachukua video ili kuprove a point. Yakaja akasema nilikuwa form 3 ila niliumwa, nawafuatilia sana wadada. Nilikuwa nawafuatilia sana wadada. Anasema kwamba nguo kwamba nilikuwa form 3 ila niliumwa, nawafulia wadada nguo ili wanipe simu nimfuatilie Zari Boss Lady. Yani nilikuwa sipitwi na chochote. Okay.